Asanteni sana wanahabari, asanteni sana wageni waalikwa wote. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa wanahabari nguli ambao wako na sisi hapa, lakini nitambue pia uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, Vice President Arafat Haji, lakini pia nitambue uwepo wa assistant coach wa Young Africans, Cedric Kaze ambaye yuko hapa kwa niaba ya technical bench ya Young Africans. Lakini pia it's our honor to have, to me I call the top coach in Africa, the most successful coach in Africa, our own brother Pitso Mosimane. Thank you very much for being here.
Asante sana.
Ndugu wanahabari, ni furaha kwetu wana Yanga kuendeleza wiki ya Mwananchi. Leo tuko katika siku ya Ijumaa tukielekea siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo itakuwa kesho tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni tukio kubwa sana kwetu,
Ili wananchi wakusikie hii kuishika.
ni siku kubwa sana kwetu kwa wanayanga, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Wote tunafahamu ukubwa wa tukio hili, lakini pia kupata bahati ya kuwa na kocha mwenye mafanikio kuliko makocha wote katika ukanda huu wa Afrika, kaka yetu Pitso Mosimane. Tumekuwa na mawasiliano na yeye kwa ajili ya kumwalika kwenye wiki ya Mwananchi. And to be honest with you guys, it was very easy to get the hold of our top coach in Africa, Pitso Mosimane. He welcomed us with open hands and he was very ready and happy to be part of this wiki ya Mwananchi. Thank you very much, coach. Na hii inaonyesha jinsi gani mpira unakuwa, lakini pia inaonyesha jinsi gani Coach Pitso yuko tayari kushirikiana na Waafrika wenzake katika kuendeleza michezo.
Asante sana.
Nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari kuwa hapa leo. Tutakuwa tuna jambo dogo ambalo ni la kuelezea ujio wake Pitso katika club Young Africans, especially kwenye wiki ya Mwananchi. Lakini pia tutakuwa na session ndogo na wachezaji ambao wana umri mdogo kwa ajili ya yeye pia kushiriki kwenye project zake ambazo anazifanya, especially kwenye maendeleo ya michezo kwa watoto wadogo ambayo yanaendelea nchini kwake South Africa. Ukubwa wa kipekee kabisa ameipa wiki ya Mwananchi kuwa ni sehemu ya yeye kuja kuitazama Tanzania, lakini pia kuona vivutio vya Tanzania na kuona mpira wa Tanzania jinsi gani unakuwa kila siku. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefungua milango ya kuitangaza Tanzania nje ya mipaka yake kupitia Royal Tour. Nasi kama Young Africans tunaamini ujio wa Pitso ni sehemu ya kutangaza mpira wa Tanzania Afrika na duniani kwa ujumla. Tunaamini hii pia ni sehemu kubwa sana ya kutangaza nchi yetu kwenye sekta ya michezo, ambayo sekta hii kwangu mimi ni sekta inayokuwa kwa haraka sana na ni sekta ambayo itakwenda kuokoa vizazi vya watu ambao walikuwa hawana opportunities kwenye maeneo mengine na kupata ajira kama ilivyokuwa hivi sasa. Nichukue fursa hii kumkaribisha Coach Pitso aweze kuzungumza na wanahabari, na niwaambie tu atakuwa hapa na sisi siku ya leo kwa ukamilifu wake, lakini atakuwa nasi kesho katika mchezo katika siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi ambapo tutacheza na klabu ya Vipers kutoka Uganda, na siku ya Jumapili atapata nafasi ya kutembelea maeneo kadhaa ya klabu ya Young Africans, na mwisho wa yote tutamruhusu siku ya Jumatatu kurejea kwenye nchi yake South Africa. Coach, it's an honor for us to receive you here in the club, to receive you here in Tanzania. We are expecting that the whole world now is watching what is happening in Tanzania after you confirmed your presence in the week of Mwananchi. I am 100% sure that everyone in South Africa is following up what is happening in Tanzania. And for us, I mean, it shows that you are in a position of helping other Africans in the continent to develop their footballs, to develop their platforms in football, and also to open up a door of other people to be engaged in football in Africa especially. Let me take this opportunity to give you a platform to speak to the media and the whole of the country. There's a number of media guys here, including Azam, who are our main partner in the media. And very fortunate Azam is covering the rest of the country. And you will have a chance to speak to the rest of Tanzanian.
And some of the medias here, they're covering also part of the world, and they're also following up on the other social medias and other media platforms. Please, welcome to Tanzania and welcome to Young Africans. Aje kaa hapa? Okay, please.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!